هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina wattabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu katika iman, ikiwa tunaendelea na durusi zetu kuhusu saumu Ramadhan, tunaelezea masala yanayohusiana na mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu. Tumeeleza mambo ambayo kwamba lau yatamtokea mwanadamu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani au katika mchana wa siku ambayo kwamba yuko katika saumu, basi itamlazimu kulipa bila ya kutoa kafara. Leo ndugu katika iman, tutaeleza jambo ambalo kwamba ulama wote wameafikiana na wamekubaliana ya kwamba jambo hili lau litamtokea mwanadamu, lau litamtokea mu'min katika saum ilhali ya kuwa amefunga, basi itamlazimu mtu kama huyu kuilipa ile siku na vile vile itamlazimu mtu kama huyu kutoa kafara. Jambo lenyewe ni aljimau, ni mtu kumuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, mchana wa ile siku ambayo kwamba yuko katika saumu. Lima rawahu aljamaatu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, Abu Huraira anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikwenda mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema mtu huyu kumwambia Mtume, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia mtu huyu, wama ahlakaka, na ni jambo gani ambalo kwamba limekuangamiza? Qal, akasema yule mtu, waqa'tu ala mraati fi Ramadhana, nimemuingilia mke wangu ndani ya mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal tajidu ma yu'taqu raqabatan, je, unapata cha kuacha huru mtumwa wa kumwacha huru? Qala, akasema yule bwana, la, hapana ya Rasulullah, sina. Mtume sallama akamwambia, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, waweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Qala la, yule bwana akamwambia Rasulullah, siwezi kufunga miezi miwili kwa kufuatana. Qal, Mtume akamwambia, fahal tajidu ma tut'imu sittina miskinan, je, unacho cha kuwalisha chakula cha kuwalisha maskini 60? Qala, yule mtu akasema, la, sina ya Rasulullah. Qal, anasema thumma jalasa, kisha yule bwana akaketi. Faata an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjilia huyu bwana bi'araqin fihi tamrun, akamjilia na chombo ndani yake kuna tende. Faqala, Mtume akamwambia, tasaddaq bihadha, chukua hizi tende nenda katoe sadaka, itakuwa ni kafara kwako wewe. Qala, yule bwana akasema, fahal ala afqari minna, je, kuna maskini zaidi kuliko sisi? Fama baina la baitaiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna. Anasema huyu bwana kumwambia Mtume, hakuna katika kona yoyote ndani ya huu mji wa Madina mtu ambaye kwamba anahitajia zaidi kuliko mimi na watu wangu nyumbani. Fadhahika an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akacheka, hata badat nawajidhuhu, mpaka meno yake yakawa yanaonekana.
Waqala, Mtume akamwambia, idhhab, nenda, faat'imhu ahlaka, uwalishe watu wako. Kulingana na hadithi hii, ndugu katika iman, tunapata dalili ya kwamba huyu bwana alipomuingilia mke wake mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mchana wa siku ambayo kwamba alipokuwa amefunga, Mtume sallama akampatia akamwambia atoe kafara, na kafara yenyewe ni nini? Ni kuacha mtumwa huru au kufunga siku 60 kwa mfululizo, miezi miwili kwa mfululizo, au alishe maskini 60 awe atawalisha chakula. Hii ndiyo kafara ya mtu ambaye kwamba atafanya jambo ambalo kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhan anahitajika kulipa kisha atoe na kafara. Ndugu katika iman, ulama wakatueleza kwamba mwanamke na mwanamume wote wako sawa katika kutoa kafara. Lau watafanya kitendo kile, basi yule mwanamume atalipa ile siku na atatoa kafara, na yule mwanamke pia atalipa ile siku na atatoa kafara, isipokuwa Shafiia, madhhab ya Imamu Shafii peke yake ndiyo ambao kwamba wanasema kafara litamlazimu yule mwanamume, lakini halitomlazimu yule mwanamke. Ndugu katika iman, vile vile masala ambayo kwamba tungependa kuyaeleza leo hii ni kwamba katika madhhab ya Imam Shafi'i na Hanabila, yale mambo ambayo kwamba tuliyaeleza kwamba yakikutokea basi utalipa ile siku bila kutoa kafara, ni madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Al-Hanabila ndio walioenda na kauli kama hini. Ama Al-Ahnaf fayarauna anna tanawul alghadhaa au dawaa, Ahnaf wanaona kwamba kutumia chakula ama kutumia dawa ama kutumia kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa ndani ya mwili, kisha amdan, kwa kusudi, min ghairi nisyanin wala ikrahin, basi bila kulazimishwa wala kusahau, yujibu alqadha wal kafara, atalazimika kufanya nini? Kulipa ile siku na kutoa kafara. Malikia wanasema tajibu alkafara ala kulli man ta'ammada alfitr bi ayi muftirin min almufattirati almutaqaddima dhikruha. Malikia wao wanasema kwamba inalazimu kutoa kafara, kulipa na kutoa kafara kwa yoyote ambaye kwamba atafanya kusudi kufanya nini? Kuharibu ile saumu, ama akatumia kitu chochote ambacho kwamba ni katika mufattirat, katika mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu, basi ikiwa atafanya kwa kusudi, mtu huyu itabidi alipe ile siku na atoe kafara. Wakasema illa fil manii idha kharaja min ghairi tuli tadhakkurin au istimrari nadharin au mulaabatin, isipokuwa manii yakiwa yatatoka bila ya kuangalia sana ama kufikiria kwa wingi au mtu akachezea uchi, bila kuchezea uchi wake, yakatoka tu yenyewe tabiian, kitabia, basi mtu huyu atalipa bila kutoa kafara. Haya ndiyo masala ndugu katika iman tumependa kuyaweka wazi leo siku kama hii ya leo. Wallahu a'lam bisawabi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Nastaghfiruka wa natubu ilaik.